Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Chaneli hii hutuletea mahubiri ya neno la Mungu. Chaneli hii hutuletea mafundisho ya neno la Mungu na maombi na maombezi kwa watu wote. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, nichukue fursa hii kukuambia asante kwa kuingia katika chaneli hii. Karibu sana, ni mahali sahihi na ni mahali ambapo utajifunza mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Siku ya leo nataka tujifunze, tunaendelea na somo letu zuri sana la kuhusu uchawi katika ulimwengu wa roho na namna ya kuushughulikia uchawi katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, uchawi ni siri, na kitu kama ni siri huwezi kufahamu. Kuna siri ya udokta, kuna siri ya mwalimu kufundisha, kuna siri ya vita. Siri, unapojua siri ya adui ndipo unaweza kupambana na adui. Na tumeanza kuangalia katika mafundisho yaliyopita namna ya kuweza kufichua siri za wachawi ili unaposimama katika maombi uweze kushinda vita vya kiroho. Na siku ya leo tutaenda kuzungumza kwa habari ya nguzo kuu nne za uchawi. Lengo langu unapoenda kujifunza hizi nguzo kuu nne, ziko nyingi, lakini hizi nne nguzo kuu nne za uchawi ndizo zinazotesa watu wengi sana leo. Mfano, nataka tuweze kuzungumza somo lililopita nilifundisha kwa habari ya roho tano za uchawi. Roho tano za uchawi. Nikafundisha kuna roho tano za uchawi. Nikafundisha roho ya kwanza ya uzinzi. Mchawi amebeba roho ya uzinzi, uzinifu. Roho ya uzinzi automatic, unapokuwa mchawi lazima uwe mzinzi. Hiyo ni roho ya kwanza. Ndio maana mtu akiwa mchawi sana anakuwa mzinifu sana. Nikafundisha roho ya husuda. Roho ya husuda, yani roho ya chuki. Yani hata umfanyie mema namna gani anakuwa na chuki. Chuki, hata umfanyie mema namna gani anakuwa na chuki. Kwa nikachambua zile roho tano za uchawi. Nikasema ni uchawi ni roho tano za uchawi. Nikazichambua vizuri, unaweza ukaangalia kwenye video hiyo hapo chini, na Mungu wa mbingu na nchi akupe ufahamu wa kuelewa hayo katika jina la Yesu aliye hai. Kwa leo nataka tuzungumze kwa habari ya misingi. Nilifundisha roho tano za uchawi, lakini leo nataka tujifunze kwa habari ya misingi. Iko mingi ya kichawi, lakini nafundisha mikuu iko minne katika ulimwengu huu wa kiroho. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, ni kuchukue fursa hii kukukaribisha kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo kwa wakati na kwa muda mwafaka. Unaombwa mtu wa Mungu uweze kusubscribe channel hii. Hapo kwenye skrini yako au simu yako kuna maneno yameandikwa subscribe. Kibonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, moja kwa moja unakuwa umejiunganisha na channel hii. Kwa tutakapotuma masomo yote, utakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata na ni mtu wa kwanza kuyapokea. Pia unaweza ukaweka comment yako hapo chini, ukalike, ukashare video zetu. Mungu akubariki sana. Leo tutajifunza misingi minne ya uchawi. Biblia inatambua kwa habari ya uchawi, japo wachawi wengi wanasema hakuna uchawi, hakuna uchawi, na wengi wanazungumza, ukikaa nao wanakuambia hakuna uchawi. Kumbuka wanatetea uchawi ni siri. Kwa wanaposema hakuna uchawi ni waongo. Uchawi ni siri. Uchawi upo na upo kabisa, unafanya kazi, na wachawi ni wengi kuliko watakatifu, ni wengi sana kuliko watakatifu. Kwa hiyo ukiangalia katika Hesabu sura 23, Hesabu sura 23 mstari wa 23, maandiko pale yanasema Hesabu 23 mstari wa 23 asema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Israeli zitasemwa. Hapa anasema Mungu alikuwa anasema, kuna watu wanasema hamna uchawi. Uchawi upo. Mungu alikuwa anawaambia wana Israeli kwamba sasa hakuna uchawi juu yenu wala uganga juu yenu. Maana yake sio kwamba hakuna uchawi duniani, sio kwamba hakuna uchawi duniani, bali alikuwa anatoa angalizo kwa hawa watu wanayemjua Mungu, waliompenda Mungu, waliomuishia Mungu, waliyesimama na Mungu. Kasema kwenu hakuna uchawi. Maana yake anamaanisha kwa wale wanayemtumikia Mungu uchawi hauwawezi, lakini uchawi wanaomtumikia Mungu uchawi hauwawezi. Lakini hakumaanisha kwamba duniani hakuna uchawi. Uchawi upo. Ndio maana wakati anaongea hapa alikuwa ni Hesabu sura 23. Ni Hesabu sura 23. Lakini nabii mwingine hakumaanisha kwamba hakuna uchawi kabisa duniani. Upo. Hii ilikuwa ni Hesabu 23. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya anasema simama sasa, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako, wingi wa uchawi wako. Isaya anafunua, anaonyesha uchawi upo. Lakini kumbe kuna kitengo fulani ambacho uchawi hauwezi kufanya kazi, ambacho kitengo hicho ni wale watu waliomuishia Mungu. Na ili wacha nikwambie, ukiwa na michanganyo, mara leo kuzini, mara leo uongo, mara kurusha watu hela, mara kusema uongo, mara kufanya nini, hutaweza kupambana na wachawi, kwa sababu wachawi wana nguvu kubwa sana kama hauko katika hali ya utakatifu. Wana uwezo mkubwa sana kama hauko kwenye hali ya utakatifu. Sasa hapa anaposema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli na juu ya Yakobo, alikuwa anazungumza kwa wale wanayemwamini Mungu, lakini hakuzungumza kwamba duniani hakuna uchawi. Uchawi upo na unafanya kazi katika dunia, lakini kuna baadhi ya watu waliomuishia Mungu, wanayemtumainia Mungu, wanayemtumainia Kristo, hao hawaguswi na uchawi, hao hawateswi na uchawi. Sasa leo tunaongelea wewe mchawi, ukikutana naye na kuambia hakuna uchawi, wewe umeshauona wapi? Mwambie uchawi ni siri, ni siri. Na kama uchawi ni siri, ni kitu cha siri ambapo huwezi mtu akaonekana hadharani. Ni kosa kwa mchawi anapojulikana hadharani. Na ndio maana hata mambo haya tunaozungumza tunafunua siri zao hadharani. Unaona? Sasa tunaangalia nguzo nne za uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Nguzo ya kwanza ya uchawi katika ulimwengu wa roho ni nguzo inayoitwa ziko nne. Kumbuka nifundisha roho tano za uchawi, leo nafundisha nguzo nne za uchawi. Ziko nguzo nyingi, lakini nafundisha kuu ni nne. Lengo langu sio kufundisha uchawi. Lengo langu, wewe ni shujaa wa Kristo, wewe ni askari wa Kristo. Maandiko yanasema wewe ni shujaa. Sawa na Waamuzi sura ya 6, wewe ni shujaa. Maandiko yanasema sisi ni askari wa Kristo, sawa na Thesalonike, sisi ni askari wa Kristo. Maandiko yanasema sisi ni wana wa Mungu. Maandiko yanasema Yohana 1:12, sisi ni wana wa Mungu. Maandiko yanasema katika Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona tuna vita vya kiroho. Sasa usipojua vitu hivi, wakati mchawi amekuinukia anakushambulia, wewe hujui unashambulia nini. Unakuwa tunasema apigwe, apigwe, apigwe wapi? Kwa ndio maana tunafundisha mambo haya ili uimarike kimaombi, ili uwe maarufu kimaombi katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna misingi mikuu minne ya kichawi. Msingi wa kwanza wa uchawi umebebwa katika, ni misingi mitano ya kichawi. Msingi wa kwanza wa kichawi umebebwa katika nguvu, uchawi wa miti. Uchawi wa miti. Kundi la kwanza la wachawi duniani ni wachawi wanaotokana na miti.
ambao wanaenda wanachimba miti, wanachuma majani ya miti, wanasaga miti, wanasaga mizizi, wanatumia miti ile kutengeneza uchawi, kuroga, kuharibu maisha ya watu, kuharibu maisha ya watu. Wanatumia miti ile kutengeneza uchawi. Kwa kuna uchawi tu special ambao wanachuma miti, mipera, majani ya miti na nini, wanachanganya, wanachanganya, wanatengeneza dawa zao za kuroga watu katika ulimwengu wa roho. Kwa aina ya kwanza ya uchawi ni uchawi unaotokana na miti katika ulimwengu wa roho. Huo ndio msingi wa kwanza wa uchawi. Aina ya pili ya uchawi ni uchawi unaotokana, aina ya kwanza nimekuambia ni uchawi unaotokana na miti. Tunaenda aina ya pili ni uchawi unaotokana na vitabu, ambapo kuna ule uchawi wa vitabu, anachukua vitabu anasoma dua pale, yaani unarogwa kupitia kitabu tu, unarogwa kupitia kitabu. Wanaita majini, majini yanaitwa pale kupitia kitabu, unapigwa kupitia kitabu, wanasoma tu kwenye kitabu pale, unatumia mapepo, unafungwa kupitia kitabu, unatumiwa kichaa kupitia kitabu, lakini ni uchawi wa kitabu ambao unatumika katika kitabu. Hiyo na yenyewe pia ni aina ya uchawi unaotumika katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna aina ya uchawi wa mafundo ambao wanaroga kwa mafundo, ambao wanatumia mafundo katika ulimwengu wa roho. Wanatumia mafundo kufunga maisha ya watu, kufunga biashara za watu, kufunga familia za watu. Wanatumia mafundo katika ulimwengu wa kiroho. Yenyewe ni aina ya uchawi ambayo ni hatari sana. Lakini kuna uchawi wa manuizo. Nitachambua. Kuna uchawi wa manuizo, wananuiza, ambao unatumia manuizo, sio neno. Yaani wengi wanajua ni maneno, lakini manuizo. Mbona ukuta mtu tu mchawi ambaye yeye kazi yake ni kunuiza, sifanikiwe, siishi maisha mazuri, ndoa yake ife, watoto wake wafe, kazi yake ife, biashara yake ife. Wananuiza kupitia maneno yao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hii ni baadhi ya misingi ya kichawi ambayo ni mikubwa inayotesa watu wengi sana. Kwa hiyo kuna misingi midogo midogo wanaorogea kupitia tunguri, uchawi wa tunguri, uchawi wa mapembe, wanaorogea kupitia mapembe katika ulimwengu wa kiroho. Naomba unifuatilie katika somo letu lijalo, nitachambua kwa umakini sana na kwa undani sana hizi aina za uchawi. Na lengo langu, unapoomba jifungue katika hivyo vifungo vya uchawi, kwamba aliofunga biashara yangu kwa uchawi wa tunguri, kitabu, mapembe, uchawi wa mafundo, ninafungua kwa moto wa damu Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninateketeza kila aina ya uchawi. Unaanza kutaja uliofunga afya yangu, maana katika hizi ndio misingi yao minne ya kichawi ambao mikuu ni minne, ambao ndio wanatumia kuharibu maisha ya watu. Kwa unatamka, unaanza kuachilia moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki. Lengo letu uweze kujua na uweze kupata msimamo wa kuomba katika maisha yako. Neema Kristo iwe juu yako na uwepo wa Kristo uwe juu yako.
Takia maombi mema katika jina la Yesu aliye hai. Amen.